Sema nataka kushukuru wewe na kamati yako, kina mama, vijana na wazee wote ambao wamesimamia mradi wetu wa Burnley. Mradi huu una vishindo mwingi sana. Kila tukifanya mradi wa maendeleo hapa Mvita, lazima vidudu mtu waje na visirani vyao visifanyike. Alhamdulillah, leo tumefika wakati ambapo mradi umefanyika, ama vipi? Umekamilika.
Kweli.
Kipande hiki kidogo kimebaki hiki, hivi karibuni mtaona tutatatua mambo yake. Na wale watu ambao wanafikiri wanatumia koti, watahonga polisi, watahonga wakubwa wa serikali, siku zao zimeisha,
Tena kwisha.
kwa sababu tuna katiba mpya ambayo itaanza kutatua shida hiyo. Wacha leo peke yake, nataka niwaambie Kenya imebadilika kote. Katiba mpya tumepigia kura, hatukuipigia kura? Basi twangoja firimbi ilie tu, utaona nchi yote imebadilika. Siasa itakayotendwa si siasa ya matusi na vurugu na kutukanwa na kurushana mawe na kutuma vijana kuwapa unga halafu kwenda kutusi wenzao. Siku hizo zote zimeisha. Tuko kwenye mwelekeo wa kusonga mbele. Nchi imebadilika, si nchi ile ya vishindo.
Baba, magia hii niwekee hapo.
Kama alivyosema chairman wangu Baba Bangida, mji unapotea, ama sivyo?
Kweli.
Mji wanuka kweli. Hata leo nimezungumza na bwana meya, nimempigia simu kumwambia mji ukiwa wanuka, twanuka sote, aibu yetu sote.
Hii nini?
Mimi niko tayari kuungana na yeye kusafisha mji. Nimemwambia tutaunda task force tujue suluhisho la kudumu la uchafu na uzuri na uvundo wa eneo letu. Hatuwezi kwenda siku moja, tuna magari na petroli, twenda kusafisha, yakiisha hatuna letu, twenda kwa swala urojo na magonjwa, ama sivyo? Tunataka kutafuta suluhisho la kudumu. Nimemwambia meya wangu, nimemwambia ajipange na sisi tujipange sote, tuje tushirikiane, mji ni wetu wote sote watu wa Mombasa, kwa sababu ni uchungu kwenye magazeti kusema mji wa Mombasa ni wanuka. Balala toka wapi? Mimi naona furaha hizo. Akikashifiwa meya wetu na baraza letu, mimi naona raha. Mimi siwezi kuona raha, naona uchungu. Ndiposa mji wetu hatuuzi. Mombasa si mnada. Kwani sisi wanadi Mombasa? Wewe na pesa zako, wewe na vishindo vyako, Mombasa hatuiuzi. Na watu wa Mombasa mkianza kuuza kura zenu, mji wenu utauzwa. Tukizoea dole na tabia hiyo, kama alivyosema chairman, tutauza mji. Ndio maana hapo awali hatukuwa na masecondary school, hatukuwa na makabro, hatukuwa na chochote. Tulikuwa na ngoma barabarani ya kija mkubwa tukamchezea.
Kweli.
Ilikuwa kazi yetu sisi ni bendera kupata upepo. Nimesema siasa ni kanga, siasa si nanga. Sisi tunafuata maslahi yetu, tuangalika twendako, tukiangalia kule ndio twafaa. Tanga letu na nahodha wetu ndio hulenga huenda pale ambapo atakapokwenda. Na msibabaishwe, viti viko vingi. Ikiwa makansela kutakuja county representative kuwashauri nini, nani atakuwa county representative. Ikiwa ni ubunge, hakuna kiti cha urathi. Ikiwa ni ubunge wa Mvita, hakuna kiti cha urathi. Hapa Saidi Bwana yuko hapa, Na yeye ndio shahidi. Mzee mwenyewe almarhum Sharif Nasir, Mungu amrehemu, siku alipoona mambo yabadilika, washauri wake wakamwambia, ikiwa Moi ampa kijana, wewe je, mpe kijana wako? Akasema hii si siasa wala hii si urafi. Na yule mzee alikuwa mzee mkubwa, japo nimemshinda, lakini hekima nayo mzee wangu, na ni mzee wetu. Na alipoondoka tumekuwa na uchungu wetu sisi sote. Miaka yote 28 alipokuwa akitawala Mombasa, alikuwa ni wetu na kumsikia ya uchungu. Wakati wake umekwisha, wakati na mwingine umekuja, na wakati wangu ukisha, atakuja mwingine, hatakuja mwanangu. Na mwanangu akija, mtambueni kama mnavyomtambua mimi. Mimi sikurithi kiti kwa mtu yoyote, na nikadharauliwa na nikatukanwa na nikatupiwa petrol bomb. Vile vile tabia niliyofanyiwa 2002 zaregeshwa 2012.
Sote tulipigwa mabomu kwa shauri yako. Ndio
Nataka kuwapongeza watu wa Mvita, na leo nataka kusema asanteni sana. Nyinyi ndio mmenituza kiti hichi.
kabisa.
Leo usingebeba bendera ingekuwa si watu wa Mvita.
Mpaka kesho.
Leo usingefika hapa ingekuwa si watu wa Mvita. Leo usingejua kuzungumza na kutingisha nchi nikizungumza ingekuwa si watu wa Mvita.
Kweli.
Na ikiwa mmenitukuzia nipate kitu chengine, mimi siwezi kusahau watu wa Mvita,
Gavana, gavana. Gavana. Gavana, gavana. Walilia kiti cha ubunge.
hata ikiwa ni vitu vingine vipo, na msibabaishwe, sina haja kutangaza sasa.
Waachie ubunge. Tuliza boli. Waachie ubunge. Tuliza boli uwanja mdogo.
Tuliza boli, sio? Haya, mwasema nini?
Tuliza boli uwanja mdogo.
Tangaze nisitangaze? Nitangaze nisitangaze? Baba Ngida njoo hapa,
Kimya kikuu kina mshindo mkuu. Tuliza boli, tuliza boli.
wacha niwaambie basi kidogo, tulieni kidogo nizungumze.
Ah, kameraman.
Ngoja kidogo.
Tuliza boli.
Mimi nimefanya kazi na huyu bwana.
Takumwona bunge kameramani.
Huyu bwana nimefanya kazi naye, najua uzuri wake, ubaya wake, najua uzito wake na udhaifu wake. Hakuna mtu amwachia kiti mtu bwana, hakuna mtu amwachia kiti mtu, au vipi?
Kila mmoja jitetea kivyake.
Sisi tukisonga mbele, tunataka kusonga mbele na timu yetu, ama sivyo? Na Baba Ngida atosha, hatosha, hatosha, hatosha. Baba Ngida atosha Mvita. Nataka twende tukamuuze Kisauni, tukamuuze Changamwe, tukamuuze Likoni, halafu tusherehekee Mombasa County yetu. Ikiwa kuna kiti kizuri kitamu, hiko hiko kiti namtakia Baba Ngida, na ikiwa kuna kengine ambapo si tamu kama hiki, nitakichukua mimi, lakini kile kitamu kizuri namtakie pia mzuri wangu, ama sivyo? Mtu hujitakii mwenyewe, watakia mwenzako kwanza, ama sivyo? Nyinyi wazee nyinyi, nyinyi wazee nyinyi, hata nikifanya vipi na nywele zangu lenye mvi, sitafika ujuzi wenu nyinyi wa busara.
Wewe kijana mtu mzee ya siasa tu.
Ni umri. Lakini nataka nyinyi mniambie leo, tukishikana mimi na Baba Ngida Tushikane vizuri.
Mwana mdogo
Mombasa mtu atatushinda? Eh? Basi. Viti vya Mombasa hatumwachii mtu. Viti tutavichukua wenyewe. Ama sivyo? Kwa hivyo tunataka kushika mji wetu, kufufua uzuri wetu. Kwanza ni kusafisha mji, ni kutakasa mji kweli kweli, si uvundo kila pahali, si fitina na udaku kila pahali, si siasa ya tumbo na ulafi. Na nawaambia watu wangu wa Mombasa, msipelekwe mnadani, mtauzwa.
Kama alivyouza majumba,
Mji utauzwa kwa sababu ya dole. Na nimesema Mombasa si ya mnada wala hainadiwi.
washauza
Na ikiwa wanafikiri sisi tuna udhaifu, na udhaifu wetu ni senti, na udhaifu wetu ni kitu, basi tuwe na ghera, tuwe na ghera, tutetee Mombasa yetu.
majumba yote very good.
Balala hana senti, Balala sina senti wala si maskini. Kila kitu changu jasho langu. Babangida hana senti wala si maskini, lakini tuna nia ya kusaidia watu Mombasa na kwa ghera, na tunacho nacho tutaweza kusaidia watu Mombasa. Tunataka nyinyi mshikane na sisi. Je, mko tayari? Kesho wakija na mapeni yao hapa, hatujui zitatoka wapi, hatujui zitatoka wapi mapeni hizo. Mwazipokea tu.
Hao
Tabia yetu mbaya, anayekuja sisi sote tunasema na maswali, kumpigia maswali. Tabia mbaya hiyo. Tuwe na misimamo na ghera. Wazee nyinyi ndio wenye ghera, nyinyi ndio wenye nchi, si mimi, nyinyi ndio wenye nchi. Mwanati tunaye huyo, ama hatoshi? Mimi nimeonyesha uongozi, sikuonyesha uongozi. Halafu na Mvita hatumwachii mtu, tutamchagua mtu ambaye atafaa watu wa Mvita. Tutatafuta mtu. Mzee Nuru sisi hatukonee wivu, lakini tutatafuta mtu, sisi, mimi na wewe na wengine, tutaketi, tutafanya vetting ya watu wa sawa, si watu wende watuuze. Leo mchagua watu, kesho ashakuuza kwa 2000.
kama alivyouza majumba.
Akwambia kwani mkono mtupu walambwa haulambwi. Waswahili mashallah kwa vineno, mkono mtupu haulambi, haulambwi. Lakini wewe walamba kwa siku moja na miaka 5 yesha, walamba kwa siku moja na nchi yauzwa. Kwa nini siasa ya Mombasa kati yao yauzwa kwa matajiri? Nini niambieni? Mimi sikusapotiwa hata na tajiri moja tangu 2002 na 2007 walikuja wenye senti kweli kweli, wakatuchizisha tukawalaza, ama sivyo? Mimi ndo nawashukuru, mlisimama na ghera na Mvita. Sasa si Mvita Majengo peke yake, Mvita ni Kibokoni, Mvita ni Makadara, Mvita ni Jokale, Mvita ni Ganjoni, Mvita ni Chuda, Mvita ni Spaki. Hiyo ndio Mvita. Ndio ona wakisimama machifu hawa, machifu wote wapo hapa wa Mombasa Island. Wazee wa mitaa wakisimama pale, wazee wa mitaa wote Mombasa Island wapo. Hilo ndio itakuwa ndio kitovu cha Mombasa. Na wacheni niwaambie, mliona kuwa meya nilikuwa ni tela. Nilipokuwa mimi meya, ile mazuri ilikuwa ni tela. Sasa mtaona kweli ikiwa Ulaya na majengo yafanywa Ulaya, je, Mombasa nzima baadaye tutafanya vipi? Ulaya ni Kiswahili, London ni Kizungu. Kwa hivyo leo hatuna haja kusema twenda wapi. Tunajua lazima tuwe na gari letu.
Gari letu ni chama chetu, msidanganywe. Tutakuja tutashirikiana na hao wenye vyama vikubwa, lakini lazima sisi tuwe na letu. Tukitaka kuwa na urais kila siku sisi tutakuwa kazi yetu kushinikiza mtu. Hatuoni uchungu tena, tunataka uongozi sisi wenyewe. Ikiwa si Balala baadaye kuna mwingine kama Balala amezaliwa Mvita, na kuna mwingine kama Balala amezaliwa Mombasa, na kuna mwingine kama Balala amezaliwa Pwani. Pia sisi twafaa, lakini lazima tuangalie twenda wapi. Mimi plani yangu 2022 lazima iwe kuna president atoka Pwani. Kibaki asema ana vision 2030, sisi tuna vision 2020. Sisi hatutaki wazee wapotee kabla hatujaonesha maendeleo. Ni 2020 tutakuja kuonesha vipi kusafisha mji. Tutakuja kuambia mfunge visima tuwaletee maji miferejini majumbani. Tuje tuambie msitembee kwenye matope na vumbi, tutawaletea kabro na slab. Tutakuja kuambia kuna bustani ya Uhuru Garden, muje mpumzike. Tutakuja kuambia badili ya kupanda matatu na tuktuk tunawafanyia treni kutoka Mwembe Tayari mpaka Mariakani. Inaitwa monorail. Monorail. Wewe nenda Dubai unaona treni inakwenda kwenye hewa. Hakuna kondakta, hakuna dereva. Inaenda na spasi. Badili wewe wapata tabu, kila kitu ni shida. Matatu kipanda shilingi 50, ukirudi shilingi 50. Siku moja kwa siku 300 ishapotea. Mimi nataka iwe 24 hours, iwe tikiti ni moja ya shilingi 50. Hapo inakuwa twapunguza uzito wa wananchi kwa kupata hasara. We want to bring cost of inflation down. Na msidanganye, kila mtu atakayekuwa governor tumbo lake aliangalia bandari ya Mombasa itakuwa chini ya governor. Bandari ya Mombasa yataka iendeshwe, izalishe nyingi, ipate watoto wetu makazi. Si leo watoto wetu waketia white card na hawajapata makazi, na wale wanaotaka makazi hakuna makazi. Tunataka bandari huru, tunataka bandari ambayo tumeandikiana mikataba na Raila Odinga, ile free port tuliyoandikiana mikataba. Tunataka bandari ambayo itaweza kuzalisha si Mombasa peke yake, itazalisha pwani nzima.
Amina.
Hayo ndio maendeleo, hiyo ndio ruwaza. Hatutaki vichochoro vyetu viwe vinajaa matope, hakuna usalama, mambo ni holela holela, watu hawana kula, hawana majumba. Tunataka kujenga nchi, tunataka Mombasa itingishe, itingishe, itingishe. Tunataka Mombasa itingishe Kenya. Tunataka Mombasa iwe ndio utovu wa uchumi wa Kenya nzima. Hiyo ndio ruwaza. Usiniambie wewe mzaliwa Majengo Chura, usiniambie wewe ni mwanati, usiniambie wewe una pesa, usiniambie wewe una hiki wala kile. Tuoneshe vitendo, tuoneshe ruwaza. Jamaa, msiniwache nizungumze mengi. Mzee Nuru aniambia tuliza boli, lakini mji usipotee, mji usipotee. Mimi nina uchungu wa mji wangu. Je, nyinyi watu wa Mombasa mna uchungu? Nyinyi watu wa Mombasa mna uchungu? Na uzuri, Mombasa si kabila moja. Mombasa si Washihiri, Mombasa si ya kabila moja, Mombasa si Wabajuni, Mombasa si Wagiriama, Mombasa yetu sote. Na kwenye timu yetu tunataka kila kabila na kila dini iweze kwenye timu yetu.
Kuna ndugu zetu wa bara wamekuja hapa, hao pia ni ndugu zetu, lazima tutafute mbinu wawe ndani ya mstari wa mbele tuongoze eneo letu. Tuna watu wetu wanati wako hapa, lazima wawe mstari wa mbele waongoze eneo letu. Mama, mwanamke na mwanamume, kijana na mzee, kila mmoja lazima awe ndani ya usukani wa kubadilisha nchi yetu. Na nikisema nchi yetu, nchi yetu kwanza ni Pwani, Mombasa, halafu nchi yetu ni Kenya. Hayo ndio maendeleo ambayo tunataka. Mimi nataka niwaambie, mkiona kabro za pesa kidogo za Balala za CDF, tunataka kufanya kabro Mombasa nzima. Hatutaki kabro ziwe Majengo peke yake, hatutaki kabro ziwe Mvita peke yake. Tunataka kila mji wa Mombasa iwe watandikiwa kabro na kuna hadhi yaletwa ya watu wetu. Kwa hivyo wazee, kina mama, vijana, wakati wa kuweza kuzinduka na kumepambazuka, sasa ni wakati huu. Tuna unyonge, hatuna kitu, lakini tusiuze mambo yetu, ama mji wetu utapigwa bei na utapigwa mnada. Na nawaambia Mombasa si mnada. Kwa hivyo nataka kuwatambua kamati yote ya Burnley, heshima zangu zote, na najua kila mradi ambao tunataka kufanya lazima ipingwe. Tumesema ukiona vyaolea vimeundwa, na walioviunda ni hii kamati ya kina mama, hii kamati ya Burnley ya Muhammad hapa na kamati yake, na tuwaitambua kwa kila neno, na tutakutana na vikundi vya kina mama wao wa Burnley hapa Al-Shufaa, na vijana wa Al-Shufaa pia tutakutana na wao, tutaangalia miradi tutafanya nini. Sasa ndio siasa itaanza, bado hatujatangaza, lakini itakuja karibuni. Msiwe na pupa, anayeona mbali ndio hujua vipi yatakwenda. Na nawaambia siasa ni tanga, siasa si nanga. Kwa hivyo wazee wangu, najua magharibi naingia, namtambua kansela wetu Janet Mbete, namtambua kansela wetu wa zamani Bwana Said Matias, na wale watarajiwa wote, wale watarajiwa wote watakao viti, tutaanza kukutana na wao tuone, si wapapia kiti kwa sababu ya tumbo ama kwa sababu wajua kuna mshahara mzuri pale. Wataka kiti kwa sababu una uchungu na eneo lako na watu wako. Usitupe story nyingi halafu uende utuuze ukipata kiti, na wananchi wanahangaika kwa shida ambayo tumewaahidi. Kwa hivyo sina mengi, nawashukuru nyote, ni watu wa Burnley, watu wa Mvita, watu wote wa kaunti ya Mombasa.